Leo nataka tupande wote basi. Kuhusu mabasi, pia kwenye vituo kuna ratiba ya mabasi kama hivi. Kwa hiyo mtu unakuwa unajua basi linalopita hapo linapita saa ngapi. Lakini pia kuna application ya simu ambayo mtu anaweza ukawa unatazama. Hili ni basi la kawaida ambalo tuseme nyumbani tungeita kama ni daladala, na vituo vinatangazwa kwenye speaker, mnasikia sauti, lakini pia pale mbele kwenye screen huwa vituo vinaonekana. Kwa hiyo unajua kituo kinachofuata na kinachofuata baada ya hapo, na kama vituo vitatu vinne mbele. Na kuna sehemu ya kubonyeza ukitaka kushuka kama hapo hivyo pembeni ya kiti, lakini pia na kule dirishani na kule mbele kwenye yale mabomba ya njano, kote kuna vitufe ambavyo mtu ukitaka kushuka unabonyeza kituo. Hapa ni sehemu ya wazee kukaa, na kama unavyoona kuna alama yao, na kitufe chekundu ni kwa ajili ya mtu ambaye sio mzee, kitufe cha bluu ni kwa ajili ya ambaye ni mzee. Kama ni mzee, dereva anafahamu, akibonyeza hicho kitufe anafanya basi linateremka chini kidogo na kumfanya yule mzee aweze kuteremka vizuri bila shida yoyote. Kufanya wote manunuzi, ninakwenda kufanya manunuzi hapa katika duka linaloitwa Kiwi, lakini wenyewe wanatamka Kiwi. Hapa ni duka la mtaani tu, na nyumbani kama nilivyosema mwanzoni tungeweza kusema ni supermarket, lakini ni duka la kawaida la manunuzi ya vitu vya kila siku. Kwa hiyo ninachukua kama hivyo toroli la kuwekea mahitaji, na kama unavyoona kuna vitu mbalimbali, kuna cabbage hapo, kuna vitunguu, kuna viazi, vitu vya kawaida tu ambavyo mtu unakuwa unavihitaji nyumbani, carrot, kuna hoho, kuna hizo cauliflower na vitu mbalimbali kama hizo hoho nyingine zaidi na mboga mboga, tuseme pia na salad, vitu kadhaa tu, na uyoga kama hivyo, ambao uyoga huku pia wanavuna tu maporini. Kwa hiyo mtu unakuwa unachukua kitu ambacho unakihitaji. Hii ndio sehemu ya kama bucha, lakini ni ndani ya hili duka. Kama mnavyoona kuna maembe na matunda mengine, maparachichi pia yapo, makomamanga yapo, na matikiti ya aina mbalimbali. Kuna matikiti ya mtindo huu, ni matamu sana. Vitu kwa kawaida vinauzwa kwa kilo, bei yake unakuta mara nyingi zimeandikwa kwa kilo. Kwa hiyo kitu unachochukua unachukua, kwa mfano ukichukua karanga au hizi almond ama tende, unaweka kwenye vimfuko pale, na pia unakuja kuweka kwenye mzani kujua kiwango unachokitaka.
Burger pia hizo hapo zinapatikana, mtu anaweza kuchukua na kwenda kuziandaa mwenyewe nyumbani. Nyama zake ziko hapo. Na kuku wapo wengine ambao wameshatiliwa viungo, unakwenda tu kuwapika mwenyewe, na wengine wapo tayari wameshapikwa, unaenda kuwapasha. Hadi pasta ambazo zimeshawekwa viungo, ni wewe mwenyewe tu. Haya, hii pia ni sehemu ya keki kama hivyo na mapishi mbalimbali ya kuoka. Kwa hiyo kwa mfano mimi nahitaji unga wa ngano, nachukua hapa unga wa ngano, na kila sehemu kuna bei, kwa hiyo mtu hauhitaji kuuliza uliza. Wale wapenzi wa vitu vitamu vitamu, keki keki hivyo. Kwa mfano kama hii sijui ni nini, kama maandazi lakini vinakuwa vina sukari sana. Hii ni sehemu ya mayai na yako ya aina mbalimbali. Mtu atachagua mwenyewe anataka ya kategori ipi. Na hizo ni cheese au jibini kwa Kiswahili. Kwa hiyo mtu pia atachukua anataka ipi kulingana na mapishi au chakula anachoenda kula. Vinywaji vyote vinapatikana pia, kama hapa ni nafikiri ni sehemu ya bia hivyo. Na soda, juisi na vitu vingine vyote vinapatikana. Kule mbele ni sehemu ya mtindi pamoja na maziwa. Nahitaji maziwa, kwa hiyo maziwa ninayotaka. Maziwa ninayotaka ni haya. Kwa hiyo kuna maziwa ya aina mbalimbali kulingana na kiwango cha mafuta kinachopatikana kwenye maziwa. Kuna watu ambao wanahitaji maziwa ambayo hayana mafuta kwa wingi, kwa hiyo unakuta yamepunguzwa mafuta. Yaani kwa Kiswahili maana yake yamechakachuliwa, lakini ndio kupunguza mafuta. Haimaanishi kwamba hayana kiwango kizuri, lakini yamepunguzwa mafuta. Na bidhaa mbalimbali za maziwa kama maziwa yaliyochanganywa na matunda. Na hapa tunapata juisi. Kwa hiyo vitu vyote vinapatikana. Kule mbele kuna sehemu ya kununua kwa mfano dawa ya meno, mswaki, vitu vya kuogea, sabuni za kufulia hizo hapo, pamoja na vifaa vingine vya kufanyia usafi, vyote vinapatikana hapa hapa. Kwa hiyo kule kwetu tungeita ni supermarket, lakini ni duka tu la kufanya manunuzi ya kila siku nyumbani. Ni sehemu ya zile tunaita Blue Band. Na pia bata kwa ajili ya kufanyia uokaji. Wale wapenzi wa ice cream, ice cream pia ndio hizo, ziko za aina mbalimbali kama hivyo.
Basi kwa leo tunaishia hapo na tuonane tena wakati ujao.